Kuondolea balaa zako zote. Waefeso sura ya 6. Ephesians, Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6. Waefeso kuanzia sura ya 6. Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 12. It is a time for your miracle. Ni wakati wa muujiza wako. Utapata muujiza wako. Mwambie jirani yako, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 12. Utakoma. Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 12. Utasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Na mkiisha kuyatimiza hayo, simameni. Mstari wa 4, basi simameni hali mmejifunga kweli kiuno na kuvaa dirii ya haki kifuani, na mkifungua miguu utayari upatao injili ya amani. Zaidi ya hayo, mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Mstari wa 16, zaidi ya hayo, mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule adui. Hebu sema, mishale yote yenye moto ya yule adui. Sikiliza vizuri sana. Biblia inasema kuna mishale yote yenye moto ya adui. Kuna mishale yenye moto ya adui. Hapo ameelezea namna ya kushindana vita, namna ya kupambana. Halafu akasema kwenye silaha mtakazokuwa nazo, mojawapo ni ngao ya imani, ili muweze kuishinda, kuizima mishale yenye moto ya yule adui. Ni usome tena huo mstari, mishale yenye moto ya yule adui. Zaidi ya hayo, mstari wa 16, zaidi ya hayo mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yenye moto ya yule adui. Nataka ujue adui yetu ana mishale. Adui yetu ana mishale, na Biblia imesema mishale hii ina moto ya adui. Unaweza kujiuliza nini maana ya neno mshale? Mshale una upinde. Mtu anaweka mshale kwenye upinde, alafu anampiga mtu. Mtu anakuwa anapigwa mshale. Lakini neno la Mungu linasema kuna mishale yenye moto inatoka kwa adui. Kuna mishale yenye moto inatoka kwa adui. Lakini ukiangalia kwenye Biblia utaona pia atakuokoa na mshale ulukao. Kwenye kitabu cha Biblia Takatifu, ile Zaburi ya 91 inasema atakuokoa na mshale ulukao wa dhuhuri. Kumbe kuna kitu kinaitwa mshale ambacho kinatoka kwa shetani au kwa wachawi au kwa waganga wa kienyeji au kwa wasoma nyota, chenye moto ambacho kimeelekezwa kumpiga mtu. Hii ndiyo vita tulionayo. Kwa hiyo watu wengi unaweza kuwaona leo wana mishale. Sikiliza vizuri. The English Bible says it calls the flying darts of the enemy. Mishale yenye kuruka ya adui. Biblia inasema atakuokoa na mtego wa mwindaji na mshale urukao adhuhuri. Nini maana yake sasa? Kwa kawaida hakuna tatizo linalompata mtu mpaka linakuwa limetumwa na mtu. Kama ambavyo unaniona mimi nimesimama hapa kama kuhani wa Mungu, Na kuna wengine pia makuhani wa shetani, wale waganga wa kienyeji, wasoma nyota, wachawi, wasihiri, nao ni makuhani wa shetani. Wana mishale yao ambayo wanaweza wakaitupa ikaingia kwenye afya, ikaingia kwenye biashara, ikaingia kwenye kazi, ikaingia kwenye ndoa, ikaingia kwenye mfuko wa uzazi, ikaingia kwenye uso. Inaitwa ni mishale yenye moto. Unaweza ukamwona mtu siku zote ni mgonjwa, yeye anajua nimeambiwa ni mgonjwa, kumbe ametupiwa mshale wenye moto wa magonjwa, kumbe ametupiwa mshale wenye moto wa baraa, kumbe ametupiwa mshale wenye moto ya kifo. Baadaye unamwona mtu anakufa. Biblia inasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Kwa hiyo kwa mujibu wa Mungu, Mungu anasema mabaya hayatakiwi kukupata wewe. Mabaya hayatakupata wewe. Hiyo ni Zaburi 91, mabaya hayatakupata wewe. Sasa yanapokupata wewe, usiseme yametoka kwa Mungu. Maombolezo sura ya 3 kuanzia mstari wa 30, wa 31 na wa 32. Biblia inasema hivi: kwa maana Mungu hatamtupa mtu hata milele, ajapomhuzunisha atamrejesha kwa wingi wa huruma zake, kwa maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kwa hiyo Mungu moyo wake, asili yake, hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Naona kanisa inageuka kuwa kliniki, lakini najua ninachokwambia. Kwa hiyo Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala hapendi kuwahuzunisha. Unapoona una mateso, unapoona unahuzunishwa, ile huzuni haijatoka kwa Mungu. Kwa kawaida kuna mishale yenye moto ya yule adui. Sasa mishale hiyo ni nini? Sasa mishale hiyo inaitwa mishale, lakini kimsingi ni mashetani, ni mapepo. Mapepo ndiyo wanaotumika kama mishale ya shetani yenye moto. Inafanyikaje? Inafanyika hivi. Kwenye maisha kila mtu ana rafiki wengi sana, na kila mtu ana adui wengi, mpaka Mungu ana adui. When you grow in whatever you do, you create enemies as well as friends. Wale adui zako, kuna wengine hawana uwezo wa kukuangamiza moja kwa moja. Kwa hiyo huyo adui yako, ama kwa sababu ya wivu, ama kwa sababu hakupendi, ama kwa sababu anataka achukue nafasi yako, ama kwa sababu yeye anataka aolewe na mumeo, ama kwa sababu ya wivu, yeye anakwenda kwa mganga wa kienyeji au mchawi. Anapofika kwa mchawi, anamwambia mchawi, ninaomba unikomeshee fulani. Analitaja jina lako, kama ni Eliza, kama ni Juma, kama ni Elikana, kama ni Josephat, kama ni nani, naomba unikomeshee fulani. Yule mchawi au mganga wa kienyeji anamwambia basi nipe jina lake. Jina lako linatajwa kwa mganga au kwa mchawi. Baadaye mchawi ndiye anayaita mashetani. Atamuuliza huyu mtu, unataka huyu mtu apate tatizo gani? Atasema nataka awe kilema, nataka awe kilema, nataka awe kiziwi, nataka asizae, nataka awe anaharibu mimba, nataka afukuzwe kazi, nataka achukiwe na watu, nataka kila mtu akimwona asitamani kumwona tena. Kwa hiyo huyo mchawi au huyo mganga anayaita mashetani. Mashetani haya sasa yanatumwa kuja kwako. Haya mashetani ndiyo yanaitwa mshale ulukao. Kwa nini yanaitwa mshale ulukao? Yana uwezo wa kupaa. Yanaambiwa nenda kwa dada fulani ukamwingie asizae kabisa. Huo mshale ulukao wenye moto, pyu, shetani linakwenda kumwingia mtu, ndipo anaambiwa mirija imeziba, au anaambiwa hormones has balance, au anaambiwa huna uwezo wa kutunga mimba. Lakini yeye ukimuuliza atasema ni tatizo la hospitali, lakini amepigwa mshale. Kuna mwingine biashara yake inapigwa mshale. Kuna mishale ya magonjwa, Kuna mishale ya mauti na kuna mishale yenye moto. Mishale yenye moto maana yake unatupiwa kitu, unakuwa unateketea polepole. Ndoa inateketea, kazi inateketea, biashara inateketea, ukoo unateketea, mume au mke au watoto wanateketea. Johnny, Samueli, nani, lakini mchawi. Alikuwa anafanya mambo ya uchawi. Matendo ya Mitume sura ya 13 utaona alikuwepo mtu anaitwa Ba Yesu, na yeye alikuwa mchawi. Amewashangaza watu wa Samaria kwa sababu ya uchawi wake. Anapindisha, anapigisha kona. Ile Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6, palikuwepo na mtu mmoja mchawi jina lake Elima au Ba Yesu. Alikuwa naye anafanya uchawi, anawatupia watu ili waache. Yeye alikuwa na uwezo wa kumtupia mtu uchawi, anaacha kazi. Unaacha kazi mwenyewe, unamwacha mumeo mwenyewe, unaacha biashara mwenyewe, unashangaa tu moyo wako na kufa. Unategemea uanze biashara fulani, lakini moyo unabadilika. Unataka usafiri, lakini moyo hujisikii, unasikia woga. Hayo ni mashetani yametumwa kwa mtu. Sasa nisikilize, watu wanatuma mashetani wanayatoa wapi? Ni kama hivi, Coca-Cola ina formula ya kutengeneza Coca-Cola. Unachanganya hiki, unachanganya na kile, unachanganya na hiki, unapata Coca-Cola. Na hata unaniona mimi nimesimama hapa natenda kazi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nikisema jambo linatokea kwa sababu nina sura ya Mungu, ina mfano wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu kama ulivyo wewe pia. Wachawi na wao wako vile vile, wana sura ya shetani, wana mfano wa shetani na ni wana wa shetani. Na kila wanalolisema wanapotaka, kwa mfano mtu afe, wanayaita mashetani. Wanayaitaje mashetani? Mashetani yana chakula. Majini, majoka, mizimu au miungu wana chakula. Chakula cha mashetani ni damu za wanyama, damu za watu, ubani, udi. Kwa hiyo mtu anayetaka kuyaita mashetani analeta ubani, anachoma ubani wake. Anapochoma ubani, mashetani kwa sababu yanakula ubani yanakuja pale. Na huyu mchawi ana namna yake ya kujua kwamba sasa hivi mashetani wako hapa. Hawaoni kwa macho, hawasikii kwa macho, lakini akichoma ule ubani au akichoma ule udi au akimwaga damu ya kuku au damu ya ng'ombe au damu ya mbuzi, ana namna yake ya kujua sasa mashetani wamekuja kula chakula chao. Alafu ndiyo anawaambia mashetani sasa, ninawatuma mwende kwenye biashara ya fulani, kila akikopesha asilipwe. Hao mashetani ndio wanaruka wanakwenda, ndio maana wanaitwa mshale urukao. Wanaingia kwenye biashara ya mtu, alikuwa akifanya kazi anapata, hapati faida tena. Wanaingia kwenye ndoa ya mtu, mlipooana mlikuwa na furaha ya ndoa, ndoa haipo tena. Wanaingia kwenye tumbo la uzazi la mtu, anashindwa kutunga mimba. Wanaingia kwenye kazi ya mtu, anakuwa anafanya kazi, hakuna anayempenda tena, lakini ni mashetani. Na mashetani yanapokuwa ndani yako huwezi kujijua. Hakuna namna ambayo unaweza ukasema nahisi labda shetani yuko kushoto au kulia. Shetani ni kama upepo. Ndiyo maana anaitwa pepo mchafu. Anaitwa pepo mchafu. Waarabu wanaita bahathu. Bahathu maana yake upepo. Kwa hiyo unakuwa tu wewe una matatizo fulani fulani, unasema ile figo yangu imeanza kuniuma tena, ile presha yangu imeanza kuniuma tena, ile miguu yangu imeanza kuwaka kama moto tena, yule kaka anayenichukia ameanza tena, yule baba anayenisemea maneno mabaya ameanza tena. Lakini kumbe sio yule baba, ni mashetani. Kwa hiyo wewe utakuwa unapatwa na matukio fulani fulani ya kufanana. Kuna matukio mengine yanazipata familia fulani fulani. Familia fulani fulani wanakufa wakiwa na umri mdogo. Familia zingine wanakufa kwa ajali. Familia zingine ukitunga mimba, mimba inaharibika. Lakini yeye mwenyewe hawezi kujua kwamba ni mashetani, anajua tu mke wangu Huwa na tatizo la kupiga kelele usiku, lakini sio kwamba anapiga kelele, kuna mashetani, mshale ulukao mchana. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kazi ambazo alifanya Yesu, kama una uwezo kwa wakati wako usome Agano Jipya. Kazi alizofanya Yesu, alikemea mapepo sana kuliko kazi zingine sana. Utaona kwa mfano Mathayo sura ya 9 mstari wa 22, naye alipokuwa anatoka wakamletea mtu aliyekuwa na pepo na kiziwi, na pepo alipotolewa yule kiziwi akanena, na makutano wakastaajabu wakisema, haijawahi kutokea namna hii katika Israeli wakati wowote. Unamwona huyu mtu ana matatizo mawili. Kwanza ana mapepo, alafu ni bubu na kiziwi. Lile pepo lilipotolewa, yule mtu akaanza kuzungumza. Ina maana ububu wake, pepo limemwingia likamsababishia ububu. Unakumbuka vizuri Yesu alipopanda mlimani yeye na wanafunzi wake kwenda kuomba, alipokuwa anarudi kutoka mlimani, mtu mmoja akamkimbilia akamwambia, Mwalimu, mwanangu mgonjwa ana pepo, anamwangusha kwenye maji, anamwangusha kwenye moto, akitaka kumuua. Tumemleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumsaidia. Yesu akasema, mleteni kwangu. Unaona, huyo mtu alikuwa bubu, alikuwa kiziwi na anaanguka anguka. Sasa alipokuja kwa Yesu, Yesu akasema, ewe pepo bubu na kiziwi, umtoke mtu huyo. Maana yake ni nini? Ewe pepo unayesababisha ububu na unasababisha uziwi, mtoke mtu huyo. Kumbe kuna mashetani wanamwingia mtu, wanasababisha kuharibu mimba. Ukitaka mimba isiharibike, ukimtoa shetani huyo hauharibu mimba tena. Kumbe kuna mashetani wanamwingia mtu, wanasababisha kifafa na wenda wazimu. Ukimpeleka yule mtu hospitali tu, hospitali tu, huyo mtu atakufia mkononi. Kumbe kuna mashetani wanasababisha balaa, laana na mikosi, ambao wametumwa na mtu, nenda kwa mtu fulani. Ukiingia ndani yake awe na balaa, awe na laana, awe na mikosi, awe na matatizo. Mashetani wale wakitoka, huyu asiyezaa anazaa. Mashetani hao wakitoka, huyu asiyeolewa anaolewa, anapata mchumba na anaolewa. Kumbe ilikuwa ni mshale, mshale wenye moto wa yule adui. Na wengine mashetani wanaambiwa nenda kwake ukachukue nyota yake ya biashara. As I said last week, kwamba maisha ya kila mtu, kila mtu ameumbwa ana bahati yake. Mhubiri sura ya 9 na mstari wa 11 imeandikwa hivi: sio wenye mbio washindao katika michezo, sio wenye hekima wapatao chakula, wala sio wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Kila mtu ana wakati wake wa kufanikiwa na saa yake ya kufanikiwa. Lakini kuna watu wana uwezo wa kurusha mshale kwenye maisha ya mtu. Unakuta maisha yako umerushiwa kitu, na mara nyingi vitu hivi vinatokea ndani ya familia. Anaweza kuwa ni dada, anaweza kuwa ni kaka, anaweza kuwa ni mjomba, anaweza kuwa baba mkubwa, anaweza kuwa ni mtu ambaye alikuchumbia ukakataa. Mtu anakuchumbia unakataa, baadaye anakurushia kitu ili usizae, anakurushia kitu ili usisafiri. Unakuta matatizo yanaanza pale, yanaanza na watu. Let me tell you something. Watu na waganga wa kienyeji na wachawi ndiyo vyanzo vya uharibifu wa maisha ya watu. Ndiyo maana sasa Yesu anasema atakuokoa na mshale ulukao. Mshale sio lazima uwe physical arrow. Mshale ni mashetani, mapepo yametumwa kwa mtu. Hebu sema maneno haya kutoka ndani ya moyo wako. Sema, kwa damu ya Yesu, mshale wowote niliyorushiwa ninaung'oa kwa damu ya Yesu. Sasa kwa nini una uwezo wa kung'oa? Una uwezo wa kung'oa kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Una uwezo wa kung'oa mshale huo kwa sababu wewe ni sura ya Mungu. Una uwezo wa kung'oa mshale kwa sababu wewe ni mfano wa Mungu. Una uwezo wa kung'oa mshale kwa sababu wewe umeumbwa kwa sura ya Mungu. Lakini shetani Anang'ang'ana akae ndani mwako kwa sababu huna maarifa. Ndiyo maana anataka aishi ndani yako ili ile mshale uliowekwa ukae ndani yako. Kwa dakika chache nataka ning'oe mishale hiyo. Nataka ning'oe mishale ya kutokuzaa, mishale ya balaa, mishale ya laana, mishale ya mikosi. Mwacha kimbie, mwacha kimbie, mwacha kimbie. Mishale ya mikosi, mbele nipo na nyuma nipo, hakuna utakako kwenda. Mishale ya balaa na mishale ya mikosi, mbele niko, nyuma niko, mashariki niko, juu nipo, utajua mwenyewe. Kwa hiyo mshale wa balaa, unashangaa tu, mbona mimi maisha yangu yako vile? Kumbe ni balaa. Balaa ile imekuja kama mshale, imetumwa na mtu unayemjua, mtu unayemheshimu, mtu ambaye unajua huyu mtu ndio anayenisaidia. Tumbo limevimba, uso unawasha, akili inavurugika, masikio kuna vitu vinalia ndani ya masikio, miguu inawaka moto, kitunga mimba unategemea leo hutaziona siku zako, unashangaa unaziona siku zako. Lakini wewe unasema hospitali ukienda watakwambia it is hormone imbalance. Watakwambia hormone za mwili wako hazibalance. Lakini kwa nini hazibalance? Hazibalance kwa sababu kuna mshale. Na ndio maana unaona kwa nini unaweza kwenda kanisani tangu ukiwa mtoto mpaka uko mtu mzima na matatizo uko nayo, kwa sababu hakuna namna ya kung'oa ule mshale. Inatakiwa ipatikane namna ya kung'oa mshale. Unaung'oaje mshale? Lazima utambue wewe ni mwana wa Mungu. Ujue wewe ni mfano wa Mungu. Ujue wewe una sura ya Mungu. Ukisema nang'oa mshale ule, unang'oka mara moja. Ndio maana unaona wale wanaokimbia ni mshale mtu amepigwa. Hebu sema tena, kwa jina la Yesu, ninang'oa mshale niliyopigwa na watu wa familia, mshale wa kifo, mshale wa balaa, mshale wa laana, mshale wa mikosi, mshale wa kuharibu mimba, mshale wa hasara kwenye biashara, mshale wa kuharibiwa uso, mshale wa kuharibiwa mwili, na ung'oa kwa jina la Yesu. Unaposema maneno haya kutokea ndani ya moyo wako, vinang'oka. Mungu amemuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wake maana yake ni nini? Ukisema inakuwa. Ukisema inakuwa. Ukisema inakuwa. Sio mchungaji tu akisema, sio askofu tu akisema, sio nabii tu akisema. Ukisema inakuwa. Ukisema mshale na kuagiza ung'oke, mshale lazima ung'oke. Nasema tena sasa, kwa jina la Yesu, ewe mshale ndani ya damu, mimi nina macho, mimi nakujua, mimi nakuona, mimi nakutambua. Nakutambua, kujua. Mshale ndani ya damu. Sikiliza vizuri. Kuna mshale unarushwa ndani ya damu ya mtu. Mshale unaporushwa ndani ya damu ya mtu, pepo, jini, mzimu anaambiwa kaingie ndani ya damu. Anapoingia ndani ya damu, hapo ndipo mtu anaambiwa una kansa, na kansa ya damu. Hapo ndipo mtu anaambiwa una ukimwi. Hapo ndipo mtu anaambiwa damu yako imeharibika. Lakini mshale, hebu sema kwa jina la Yesu, ninang'oa mshale wa mauti uliopandwa kwenye familia yangu kwa jina la Yesu. Nyamaza, umtoke huyu, nang'oa mshale wa kifo. Kwa hiyo kaa vizuri, sema asante Yesu, sema asante Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Kaa vizuri. Kwa hiyo huyu ana mshale, lakini mshale wake huu ndani ya damu, ndani ya damu. Kuna watu wanarusha kitu kinaingia ndani ya damu ya mtu, alafu unaambiwa una magonjwa ya damu, ama ni kansa ya damu, ama unaambiwa una ukimwi, au unaambiwa una hepatitis. Lakini mshale umeingia ndani ya damu. Ni kiumbe.
Kiumbe chenye macho, jini, joka, mzimu, umeambiwa kaa ndani yake mpaka afe. Lakini ukiwaambia watu kwamba unaumwa, watu hawakubali kwamba unaumwa, kwa sababu wanajua ni mshale, na mshale wenyewe unaona, una macho. Ndugu zangu, niwaambie jambo. If we want to be successful, we have to come to the point of realization who we are in Christ. We are sons of God. We are children of the Most High God. We are ambassadors of the kingdom of God here on the earth. Sisi ni mabalozi wa Mungu. Kaa vizuri. Sisi ni mabalozi wa Mungu. Unakuta kuna mshale. Mwingine mshale uko masikioni. Mwingine mshale uko tumboni. Mwingine mshale uko kichwani. Mwingine mshale. Nikwambie jambo moja. Unapoitwa mwana wa Mungu, maana yake una akili ya Mungu. Maana yake una hukumu za Mungu. Maana yake kinywa chako ni kinywa cha Mungu. Maana yake macho yako ni macho ya Mungu. Maana yake hukumu zako ni hukumu za Mungu. Na ukishika wewe, Mungu ameshika. Ukigusa wewe, Mungu amegusa. Ukitembea wewe, Mungu ametembea. Ukionya wewe, Mungu ameonya. Ukisema ondoka, ni Mungu amesema ondoka. Lakini unakuta mtu amejazwa mshale wa pressure. Ukienda tu naambiwa una pressure, una kisukari. Na unaanza na wewe kusema pressure yangu, kisukari changu, balaa zangu, ndoto yangu mbaya, taraka, nimeshindwa kusoma, maisha yangu mabaya. Lakini mshale. Lakini wewe huwezi kujua, utajiona uko sawa. Kama yule binti yule wewe unamwona hapo umekaa naye sawa, lakini pale ana mshale kwenye kifua chake. Walishampiga mshale, yeye anajua tu, jamani, mimi kifua changu kinaniuma, kinanibana. Lakini mshale wa kifo unaiona kabisa. Ndiyo maana muweze kuizima mishale ya moto ya yule ibilisi. Umekaa, but you have a problem that comes repeatedly in your life. You have a problem that is beyond human solution. You have a problem that is beyond medical solutions. Let me tell you something. If you want to solve the problem, you have to know the source of the problem. If you are trying to solve the problem without knowing the source of the problem, you are pruning the problem and it is going to be worse again and again. But if you want to solve the problem, you have to deal with the source of the problem and then you bring the permanent solution. Chanzo cha tatizo lako, kuna mshale mahali, mshale wa kifo umepandwa ndani ya tumbo hili hili na wewe hujui. Ndani ya tumbo hili umepandwa mshale wa kifo. Lakini wewe unakaa unajua nina matatizo ya tumbo, na kuamuru ewe mshale wa kifo uliyepandwa ndani yake utoke mara moja, ng'oka. Biblia inasema ukiwa na imani kama punje ya haradali utauambia mlima ng'oka, ukatupe baharini, na itakuwa hivyo kwako. Ninaagiza sasa kila mwanaume, kila mwanamke, kila mtoto, kila kijana, kila baba wa nyumba, kila mfanyabiashara, kila mwanafunzi anayekabiliwa na mshale wa kufa kabla ya wakati, premature death, mshale wa kufa kabla ya wakati. Unasikiliza vizuri? Biblia inasema hivi, Mungu amempa mtu miaka 70. Kama Mungu ametubariki sana ni miaka 80. Imeandikwa ndani ya Biblia. Mungu amempa mtu miaka 70 ya kuishi, na kama Mungu ametubariki sana ni miaka 80. Lakini kuna baadhi ya koo au baadhi ya familia zina premature death, death before time. Mtu akifika 40, 50 ajali. Mtu akifika 60, 61 ajali. Mtu akifika umri fulani ajali. Na kifo kiko ndani yako. Death doesn't happen when you get an accident. Death comes in you then you have an accident. Nirudie tena. Watu wengi huwa wanafikiri hivi, amepata ajali na akafa. Hapana. Kifo huwa kinaingia ndani ya mtu, unaanza kutembea nacho kikisubiri opportunity ya kufa. Kiko ndani yako, ni kifo kabisa. Kiko ndani yako, Unapokuwa unatembea, unatembea nacho, kinasubiri nitamuua lini. Ikitokea ajali, gari limeyumba, kifo kinakukamata. Ndiyo maana unaweza ukamkuta mtu amekufa, huoni jeraha, huoni tatizo, unaambiwa amekufa mmoja tu, kumbe kifo kilikuwa ndani yake. Umenisikia wewe? Kifo kiko ndani yako. Naongea na wewe. Kifo hicho, kicho hifo. Naongea na wewe. Kifo kiko ndani yako. Ndugu zangu, kifo sio tukio. Kifo sio tukio. Pastor Mushi, hebu toa kifo humo ndani. Kuna kifo hapo. Kifo sio tukio. Kifo sio tukio. Kifo ni roho. Roho. Death is not an event. Kifo sio tukio. Kifo ni roho. Hebu sikiliza vizuri, nikufundishe jambo hapo. Mzee Mushi, huyu kifo. Sikiliza vizuri wewe kifo. Sikiliza vizuri. Yesu ameshinda kifo na mauti. Na kuanzia sasa huyu hatakufa. Natangaza mimi kifo. Hii nguvu hii wapi nguvu yako mauti? Umeshindwa. Ng'oka.